Afternoon, everyone. This is Plain St. Felix. I welcome you to Kenya News Alert TV. Here with me, I am with almost four gentlemen. You can come to this side. Yes, come to this side, please. We were trying at some point kupita pita kidogo hivi tukaona unachapa kazi sana. Maybe I would like them, if possible, to share with us. Hello, sir. Unaitwa gani, unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Jeremiah Mwangi na mimi ni panel beater na nafanyanga hii sehemu kazi, na tunapata changamoto mingi ambayo kweli tuliahidiwa na serikali ya kwamba ni bottom up. Sasa tunashangaa kama upande wa magari tumeongezewa bei sana, na tukiwauliza wanasema serikali ndio imeongezea tax mingi. Sasa tunashindwa hii bottom up inaenda wapi?
So far maybe hakuna any aspect yenye imesupport ile slogan ya bottom up, because this government was only known for hustler nation, whereby at some point wale watu wa chini, mama mboga, watu wa bodaboda na watu wa kazi kama zenu ndio walikuwa wakwe supported mostly at some point to lift their abilities, yani their works. So hakuna kitu yenye maybe imefanyika yenye maybe mnaweza appreciate nayo hata kama ni kidogo.
Hakuna, hakuna.
What do you really think maybe is happening?
Hii naona yani nikijaribu kuangalia kwa upande wowote, kama ni upande wa kanzu, kama ni upande wa nini, tunaona ni kugandamizwa. Ni kuumizwa, tunaumizwa sababu kuliko maisha irudi chini, inaenda juu, inazidi kuharibika. Kama ni watoto wanakuwa yani hawasaidiki, unaona vijana vile wana act kwa sababu ya wamemaliza shule, hakuna kazi, na serikali kila wakati ina promise.
Kukuuliza swali la mwisho, what do you really think is happening? Ni viongozi hao wa chini wenye wanafaa kufikisha maendeleo ndio maybe wanasumbua sana, ama maybe ni shida iko huko juu?
Mi naona hata kwa boma, ukiona boma inaanza kuwa mbaya, inaanzanga juu uongozi, sababu inaanza juu, alafu hao wadogo ndio wanafuata nani? Wanafuata baba vile anafanya. Sasa wakifanya hivyo, ndio sasa wale wadogo nao wanagandamizwa.
Unaweza kuwa na jambo lipi whereby maybe you can tell the president of the republic, the governor of this area, and even the MCAs, all those leaders?
Mimi ningewaambia ya kwamba wananchi ndio tuliwachagua watusaidie. Na sasa ukipiga picha ama ujaribu kuangalia kila upande, kila sekta, saa hii Kenya inaumia.
Thank you so much. Okay, oh, no.
Na tungeomba serikali ibadilishe hiyo mkondo iko nayo. Kama ni kuumiza vijana, wawache kuumiza vijana. Vijana ndio tunatarajia kesho ndio wata take over. Sasa wata take over aje kama bado wanaendelea kuwaumiza, na zaidi ya kuwaumiza wanaendelea kuwaua? Sasa tunashangaa hii Kenya yetu inaenda wapi?
So nikuje to my left side. Hello sir, unaitwa nani?
Naitwa Paul Otieno Otondi.